We, Robert Burale. Guys, hizo ni zile stori zenye unasikizanga na unabaki like, yeah, who are you talking about? So there is this story ya Robert Burale. Alienda kwa interview moja pale, interview kali sana, na akaweza kuongea about his marriage. Na hiyo marriage yenye tunaongelelea saa hizi, it was about 12 years ago. Hiyo ndio time yenye alikuwa ameoa, na alikuwa ameoa msichana mmoja pale mzuri sana, msichana mweupe, kitu anaitwa Rozina Mwakideu, okay? Ni sistake Alex Mwakideu. Watu wengi mnajua Alex Mwakideu, amekuwa sana kwa TV, so watu wengi mnamjua, and he's a very very big friend to Jarango ama Jaras. So hey, Robert Burale venye alienda pale akaongea the marriage, kitu yenye aliongea sana na kitu yenye nilisikia, akasema kuwa alikuwa ameoa sistake Alex Mwakideu, na ule sistake walipendana, ama alisema alimpenda, but akasema kuwa walipatana watu wawili wazuri sana, and that's why the marriage couldn't work. Walikuwa watu wangapi? Wawili wazuri sana, and that's why the marriage couldn't work. Hivyo ndivyo tu alisema, hakuna mambo ingine. So watu waka request kuwa Rozina Mwakideu, cause ako hai, akuja na yeye aongee the side of the story, pia sisi tusikie hii marriage kulienda aje, cause this guy sana sana ukimsikiza huwa ana advice watu kuhusu marriage, na tena nini, kutoka that time, that is 12 years ago or maybe 13, kutoka that time until now hajawahi oa, although alisema he is in a relationship, okay, na ni pastor, lakini hakuna mtu anajua huyu ndio mwanamke mwenye ako na yeye, okay. So Rozina Mwakideu akaitwa pale kwa interview, naye akakalishwa chini akaambiwa, you know, the day is here, it's your day, watu wamekuulizia na wanataka kusikia kutoka kwako. So akaongea akasema kuwa yeye alikuwa anaishi Mombasa, walipatana na Burale na wakapendana, okay. Rozina akasema kuwa alifeel wamependana, okay. Akasema kuwa alitoka kwao akaenda kukaa kwa kina Burale nyumbani kwa mamake, and walikuwa wanalala kwa room ya Burale na walikuwa wanalala kitanda moja, okay. Lakini anasema watu wangu, ile kukulana, hey, anasema ilikuwa history, ati hakumguza. Na unasikia walikaa for how long? Walikaa mwezi mmoja huko kwa kina Burale, wanalala kitanda kimoja, lakini Burale hakuwahi uliza ule msichana umebeba nini, hakuwahi hata mguza hata matiti, hakumuuliza. Mind you, saizi hawa ni watu wawili wazima, watu wawili wazima wanapendana, although cause ni pastor maybe hangemguza. Hivyo ndio nafikiria, okay. So this lady anasema kuwa Burale alikuwa like he was very very protective, na pia okay, nimeona watu wengine wakisema it's narcissist, I don't know, but watu wengine wamesema hiyo ndio inaitwa narcissist, cause anasema kuwa marafiki wote wenye walikuwa karibu na yeye, Burale alimfanya yeye asiongee na wale marafiki, so hakuwa anataka mtu akuwe karibu na Rozina, okay. Alikuwa anataka tu akae peke yake, akae kwao na mama yake, and yeye akitoka mahali ametoka akuje amuone, na hakuna kumguza, ni ile tu kuongea na that is all, okay. So Rozina akasema kuwa issue zilianza cause this man, kitu ya kwanza alikuwa pastor, kitu ya pili kulikuwa na wanawake wengi walikuwa all over him, okay. That was the biggest challenge first, okay. Wanawake walikuwa wengi sana, okay. So venye alikaa pale mwezi hamuulizi, hata huyu msichana akastuka, we, huyu mtu ananiambia ananipenda hata kama ukweli tumeoleka, lakini hata haniulizi umebeba nini, hata haniguzi, at least nisikie niko na mwanaume. Yaani wanalala tu, wewe unalala, sijui kama walikuwa wanalala aje. Siwezi taka kufikiria cause maybe walikuwa wanaweka pillow katikati. Guys, tuwahi sikia like kuna watu unaweza ukilala Mkilala kwa room moja na kitanda moja, mnaweka pillow katikati, msikaribiane. So I think that was it, because I don't know how it worked for someone that you love, eh? And you are opposite, like mko upendo na ile ni upendo ya kwanza. Guys, unajua hiyo hizo nini, ile time wewe ukiwa mwanamke na kijana ni very young in that teenage age, yani ile acha tuseme teenage, wale walikuwa watu grown up, because nikisubtract this woman amesema kuwa saizi ako 50, okay? So 50 minus I think she was almost 30. Saizi ako 50, alikuwa 30 something. Kwa hivyo wale ni watu wawili wazima, okay? Watu wangapi? Wawili wazima. Kwa hivyo huyu mwanamke alikuwa na expect this man amuulize, "Hey, msichana, nakupenda sana, hey, umebeba nini?" Si hata ili amshikashike tu kidogo, lakini haikuwa happen. That was one month. Sasa this guy Robert ati alifanya harusi, yani alisema ni harusi, wakafanya kila kitu haraka haraka, but hiyo time huyu msichana alikuwa ashaona red flag such that hata akienda kuoleka, hiyo siku yenye alikuwa anaoleka, akili yake inamwambia what you are doing it's wrong, okay? Vyenye unafanya si vizuri, na akaendelea tu na wakaskanishwa na ikakuwa hivyo, okay? But huyu msichana amesema kuwa Rozina, huyu mama amesema kuwa walitoka hapo wakaenda honeymoon. Hey, that is South Africa. Wametoka Kenya wameenda South Africa honeymoon. Lakini yani hata wamepata vitanda zimetengenezwa. Si unajua zile zinakuanga na kama kangaroo imetengenezwa hivi. Sijui ni kangaroo ama ni nini? Ostrich. Wametengenezwa mpaka yani kitanda imetengenezwa, yani imewekwa, imetengenezwa, yani nayo imetengenezeka ya wanadoa tu, wakikuja tu hapo ni mapenzi, hakuna kitu ingine. Just imagine walienda na wakarudi, hakumguza, hakumuuliza hata umebeba nini, na washaoana. Niambie, huyu msichana kurudi hakutuambia like okay, aliulizwa lini umebeba nini, hakutuambia, but amesema this man hakuwa interested na sex, yani sex kwake ilikuwa ni no. Yani unalala na mtu lakini yani ni kama kitu haisimami bana, eh? So huyu mwanamke yani kitu yenye sasa imetustua, kitu yenye imestua kila mtu ni vyenye amesema kuwa Robert Burale ile time huyu msichana like most of the time alikuwa anatextiwa, anapigiwa simu and whatever. Siku moja akaamua aingie kwa laptop yake. My friend, anasema chenye aliona hajawahi ona until today. Aliona hapo na hajawahi ona tena. Anasema kuwa alipata video za pornographic, okay, za wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Mind you, it's pastor, okay? Mind you, it's pastor. Guys, in here we are talking about 12, 13 years ago, okay? So msiende ati like kwanza kumjudge, cause kila mtu ako na past yake. Maybe why kuwa mwizi na ukabadilika, maybe uwahi kuwa mpiga geta na ukabadilika, maybe uwahi kuwa muuaji na maybe ukabadilika. Watu wamefanya dhambi, yani watu wamefanya dhambi mingi sana, okay? But this man alikuwa anaona hizo video. So huyu msichana venye aliona akamconfront, na venye alimconfront ikakuwa ni shida kubwa sana. Kitu ingine pia alisema ni kuwa this man alikuwa anaitisha watu pesa sana. As in hata ye mwenyewe Rozina alikuwa ashamkopa pesa mingi like 200,000, pesa mingi hivyo. Okay? So anasema kuwa rafiki yake alikuja kumtembelea. Kumbe this man wameenda na yeye out, alafu ameenda akaanza kumkopa pesa. So tena ikakuwa ni issue. We, lakini mambo ni mengi, wakati ni mchache. We, hiyo kweli ilikuwa ni ngumu, acheni niwaambie watu wangu. Hey, hey, ati mnakaa na mtu mwezi na mnapendana Na hakuulizi we, hiyo nayo ni noma noma sana. Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache. That was 12 years ago. Bulale aliandika kitabu na akasema kuwa like ile mambo yenye alikuwa anafanya mambo chafu chafu, but now he is a changed man, ashabadilika. Lakini watu mpaka saa hizi wanasema kuwa cause hajaoa, wanasema yeye ni ule mlengo tu. Sitaki kuambia, sitaki like kuongea sana, lakini watu wamesema hivyo. Ukienda kwa comment section utaona. Okay, so mambo ni mengi, wakati ni mchache, watu wangu. Hey, inaitwa doa ndoano.